Katika maisha, wakati mwingine tunapoharakisha kutenda mambo mengine bila kufikiria, bila kuchukua muda wa kujua kwamba hili jambo ninalotaka kulifanya hakika ndio nilikuwa nataka. Ama maybe umesikia kuna biashara fulani mahali, huyo idea uko na pesa unaenda una invest pale, well wasare is nice, kwa maana hukuchukua muda wa kuchunguza, kujua kiundani ni kipi kile unachotaka kukifanya katika maisha. Huenda tunatumbukia patupu, tunaenda kwamba tunaishi tukiwa tuna regret, tunaishi tukifikiria yale ambao tulitenda bila kufikiria. Karibu kwa chaneli yangu, wale ambao ni wageni, karibu sana. Wacha Bwana akawabariki kwa support yenu. Kama huja subscribe, please kumbuka kusubscribe, like, kushare na wacha tuendelee kuinuka kwa pamoja. Neema ya Bwana ikawatoshe. So naenda kusoma andiko ambalo linatuonya ya kwamba tusiwe wepesi wa kutenda mambo, bali tuwe watu wa mwendo wa haste, pole pole ndio mwendo, haraka haraka saa zingine haina baraka, hupata tumeharibu mambo, ama una chip bila kufikiria, unaongea mambo mengine bila kufikiria. Inafaa tuchukue muda wetu ukalikiri chochote unachofanya, ujue kwamba hiki ndio nataka kufanya na matala yake ama manufaa yake ni haya, kwa sababu tunapoharakisha kutenda huwa tunaharibu vitu mingi katika maisha. Tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Mithali sura ya 19, nasoma mistari michache pale. Afadhali maskini aendaye katika unyoofu wake kuliko mpotofu wa midomo aliye mpumbavu. Mstari wa pili, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi, naye afanyaye haraka hutenda dhambi saa zingine, kwa sababu uko na haraka ya kufanya vitu bila kufikiria. Unapofanya ndiposa unaanza kufikiria, na hii inatuharibia vitu mingi katika maisha. Tunaishi bila amani kwa sababu kwa yale matendo tuliyotenda bila kuchukua muda kufikiria na kuyakiri kwamba hiki ndio nataka kufanya, na ufikirie nikitenda hiki ni kipi kitatokea. So ndio inafaa kwa kila jambo tunalifanya tuwe tumelifikiria, tuwe kwamba ndio ulikuwa unataka kulifanya katika maisha yako. Mstari wa 3, upumbavu wa mtu hupotosha njia yake, na moyo wake hununa juu ya Bwana. Upumbavu wa mtu hupotosha njia yake. Wakati umepotosha njia yake, moyo wetu inanunua mbele ya Bwana. Yaani tunaanza kulaumu Mungu, mbona ukaruhusu haya yakanitendekea? Ili hali wewe tu ndio ulikuwa umeharakiza, haukuchukua muda wako. Inafaa tukachukue jinsi Yesu alivyokuwa anatenda mambo yake, hakuwa na haraka. Anachukua kwa muda fulani pole pole. Hata sisi tunafaa kuchukua hiyo mfano, tuige mfano wa Yesu. Alipoambiwa rafiki yake Lazaro ni mgonjwa, hakuwa na haraka, alichukua muda wake ndiposa akaenda kule. Sasa hata sisi tunafaa kwa kutenda jambo fulani, chukua wakati wako ukafikiri, ukafikirie, ukachunguze, ukapata kwamba hiki ndio kitu nataka kufanya, niko na uhakika hili ndilo nataka kulifanya, ndiposa ukafanya maamuzi yoyote kwa jambo unalofanya katika maisha yako. Na hakika tukifanya hivyo, kila mpango tunayoifanya tutaifanikisha, maana Mungu atatuwezesha. Tuige mfano wa Bwana, tuige mfano wa Yesu kwa kila jambo unalofanya, na hakika itatusaidia ili hatutapata ile time ya kwenda kulaumu Mungu, mbona ukaruhusu haya yakanifanikia, mbona ukaruhusu hili likatendeka. Bali wewe tu ndio ulikuwa na haraka, haukuchukua muda wako ukachunguze, ukajua kile unachofanya, hakika ndicho unachotaka kukifanya kwa wakati huo. Utajiri huongeza marafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake. Pia hapa tunafaa tukuwe makini. Utajiri huongeza marafiki wengi, lakini maskini anatengwa na rafiki yake. Ili pia unafaa uliweke kwa akili. Mungu amekubariki na mali ndio, lakini unaitumia aje? Una invite kila mmoja kwako, unafanya venye unataka, na ile mali yako ikiisha, Wale ulikuwa unasaidia hautawaona tena katika maisha yako. Wataenda watakwanza, ndio wa kwanza kukusema sema, ulikuwa unalinga, ulikuwa unajifanya. Ndio maana inafaa yoyote unaoleta katika maisha yako mchunguze, usije ukalete setani katika maisha yako, usije ukalete adui katika maisha yako. Adui akikuja ni kuharibu na kuchanganya maisha yako. Ndiposa tunafaa kuwa makini kwa kila jambo tunalofanya. Tuombe Mungu akatusaidie tusije tukafanya maamuzi ambayo yatatupeleka mahali ambapo hapastahili. Na Mungu aliye hai hawezi tuaibisha. Mungu atatushika mkono tukisimama tukimtumainia kwa kila jambo, tukiwa watu ambao si watu wepesi kwa kutenda mambo mengine, bali tuwe tukifuata mfano wa Yesu Kristo jinsi alivyokuwa anatenda mambo yake. Hakuwa na haraka. Wakati aliambia wanafunzi wake endeeni naja, alienda kuomba, akawacha wakatangulia. Na huko wakaanza, wakati wakiwa ndani ya huko wakitembea bahari, upepo ukaacha kuwafuruta huku na kule. Yesu hakuwa na haraka. Sasa hata sisi tunafaa tufuate, tuige mfano wake kwa yale mambo tunayoyatenda, tujue ya kwamba Yesu hanaga kuwa na haraka. Pia sisi tunafaa kuchukua muda wetu before to make any decision in life, and hiyo itatusaidia sana. Hakika hautafanya mistake, ikawa mistake haiwezi kosa, but haitakuwa ile sana ambayo itakuharibia maisha, ama utakuwa unakaa unaishi ukikumbuka. Wacha Mungu atuonekanie, Mungu akatuongoze tukaweza kusimama kati ya mapenzi yake, tusije tukatenda vitu ambavyo vitatufanya tuweze kuregret maishani mwetu. Na najua Mungu yuko, hawezi tuacha, hawezi tuaibisha. Yeye ni mwema, mwaminifu, kimbilio, tumaini kwa kila jambo tunalofanya katika maishani mwetu. Usio mtu wa haraka, chukua muda wako pole pole na utaona venye vitu vitaelekea kuwa. Zaidi wa uongo hakosi hatatibiwa, wala asemaye uongo hataokoka. Watu wengi watamsihi mkuu ili awafadhili, na kila mtu ni rafiki yake atoae tunu. Ndugu sote samakini, ndugu sote wa maskini humchukia jinsi gani rafiki zake ushindi kujitenga naye, huwafuata kwa maneno lakini wametoweka. Apataye hekima hujipenda nafsi yake, asikiaye ufahamu atapata mema. Zaidi ya uongo akose atatibiwa naye, asemaye uongo utaangamia. Maisha ya anasa ya mpasi mpumbavu, sembuse mtumwa atawale yeye. Inafaa tukapende nafsi yetu kwanza, tuwe watu wanajipenda kwa kila jambo unalofanya, jipende katika maisha yako. Na watu wote wanapenda rafiki mwenye anatoa zawadi, mwenye anatoa tunu. Ukiwa na pesa, Mungu akiwa amekubariki, jua jinsi unavyofanya mambo yako. Si wote wanakuwa karibu na wewe, watakuwa karibu ni marafiki wa dhati, si wote. Wengine ni setani, watakuwa pale kukuchunguza vile unaendelea na mipango yako unataka kuifanya, na mambo yakiharibika hautawaona tena. Ndiposa ya kwamba tusiwe watu wa haraka hata katika maisha yetu. Marafiki tunaoalika katika maisha yetu tuwachunguze, tuwasome before wa invite katika maisha yako, na utaona mambo yakienda salama. Mungu atatulinda, atatuhifadhi na mipango yetu itazidi kunawiri milele na milele. Usiwe na haraka wa kufanya jambo, mwamini Mungu, mtumainie Yesu Kristo, atatuongoza na mambo yetu Mungu ataifanikisha milele na milele. Asanteni.